Okay. Sasa siku ya Jumatatu tuliisoma vizuri blockchain technology, lakini nikaja nikawapa kazi za blockchain technology. Blockchain technology nikawaambia inatumika kutengeneza yenyewe ndio ilitumika kutengeneza cryptocurrency au cryptocurrency imetengenezwa na kuhifadhiwa, yani cryptocurrency iko ndani ya blockchain, ni product, ni application ya blockchain, ni matumizi ya blockchain, lakini yako matumizi mengine ambayo tutayadiskasi siku ya Ijumaa. Nataka tutachambua vitu vingine, labda NFT, labda DeFi na nini. Kwa hiyo hii wiki mtakuwa mna mafunzo makubwa tu ambayo atawasaidia. Huko kwenye benki, business na nini tutaingia sana. Tunataka tudili na vile vitu ambavyo tunaweza tukavifanyia kazi na sisi na tukaweza kuanza kutengeneza hela kuanzia leo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency, naomba ma co-host msaidieni ya Tera Mzirai kupata sauti. Okay. Sasa tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency Tanzania au watu wote wanaofundisha blockchain Tanzania, yani wale wote mnaokuwa mnawaona wakiongelea masuala ya blockchain, huwa wanakuwa kuna kitu kimoja, yani kuna kosa kubwa sana ambalo linakuwa linafanyika ambalo sipendi nyie mlifanya, yani nataka ni nyie muwe na details, yani muelewe ukubwa wa hiki kitu katika upana wake. Watu ukiwaambia kuhusiana na blockchain technology, wengi wanaongelea cryptocurrency. Ukisema blockchain technology, akili yao inaishia kwenye cryptocurrency. Umeona? Lakini blockchain ni kama ulimwengu. Ulimwengu. Katika ulimwengu kuna nyota. Zipo nyingi tu. Kwa hiyo wakiwaambia uongelee ulimwengu, ukaanza kutaja nyota tu, utazimisi sayari. Ukija kuanza kuongelea sayari tu, ukaongelea dunia, kuna Mars, kuna Jupiter, kuna Venus, kuna sayari zipo nyingi. Ukija ukaisha kwenye sayari utashindwa. Kuna mwezi, moon, kuna sayari nyingine zina mwezi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo katika universe kuna jua, kuna galaxy, kuna constellations. Kwa ulimwengu na vitu vyote vilivyomo ni mpana sana, ni mkubwa sana. Kwa hiyo wewe katika ulimwengu huu ni sehemu kidogo sana katika huu ulimwengu, lakini una nafasi yako kubwa katika huu ulimwengu. Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo vyote kwa pamoja ndio vinafanya ulimwengu wote unakamilika. Kwa hiyo blockchain ni kama ulimwengu ambapo ukiongelea cryptocurrency ni sawasawa umeongelea sayari, ukasahau nyota, ukasahau miezi, ukasahau vimondo, ukasahau vitu vingi sana ambavyo vipo katika hiyo blockchain technology. Kwa watu wanapokosea ni ukiongelea blockchain na kufikiria cryptocurrency. Blockchain ni zaidi ya cryptocurrency. Blockchain ina mambo mengi, ina mambo makubwa sana.
ambapo cryptocurrency ni kisehemu kidogo, lakini ni kisehemu cha muhimu. Sasa kwa hiyo ni vizuri kuielewa blockchain katika upana wake kusudi tuweze tukatake advantage ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Tunapoongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, cryptocurrency ni kisehemu kidogo sana, yaani ni kisehemu kidogo sana cha mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa ili tuweze tukapata kwa upana wake, basi maana yake ni kwamba tunapaswa kuielewa picha nzima ya ile blockchain technology. Sasa ukipata zile basics ukaweza kuzifanyia, utachagua sasa katika hivyo vilivyopo ndani ufanye kipi. Huwezi ukafanya vyote, lakini unaweza ukafocus na kimoja na ukatengeneza pesa. Okay. Sasa kosa la pili, watu wakiisikia cryptocurrency wowote tu, iwe ni viongozi, iwe ni walimu, iwe ni vijana wale wanaofundisha wanalipisha, wakisikia cryptocurrency akili yao inaenda kwenye pesa. Kwamba hii pesa hii inapanda sana hii. Hii ukija ukaiuza hii ikipanda hii. Hii ikipanda hii, yani anakuwa na kikoini. Hii ikipanda hii, utajiri tayari, utajiri nje nje. Hii hapa nikiinunua leo bei hii, wiki ijayo nikaiuza bei hii, pale nakuwa nimeshatengeneza kifaida hapo kidola 100. Kila siku natengeneza dola 100 kwenye trading. Kwa sababu ni kwamba ameisikia cryptocurrency akaishia kwamba cryptocurrency ni hela, lakini cryptocurrency ni zaidi ya pesa. Na pale ndipo watu wengi sana wanapokosa utajiri mkubwa, kwa sababu yani cryptocurrency ni uwanja mpana, lakini katika uwanja mpana mtu anaamua kuchagua kipoint. Sasa leo nataka tupate hivi vitu katika upana wake, ambapo tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency kuna mambo matatu. Kitu cha kwanza, cryptocurrency ni fedha ambazo hauwezi ukabeba mkononi. Ni fedha ambazo mtu asije akwambia kwamba nitabeba nitakuletea. Hapana. Hizo fedha ambazo unaweza ukabeba mkononi ni zile themanini kidogo, themanini kidogo. Hello? Themanini, themanini, themanini tena. Nilikuwa hapa nina simu ya muhimu sana ambayo kwa inabidi ni attend. Sasa tunapokuwa tunaongelea cryptocurrency, tuwaelimishe watu ni fedha ambazo huwezi ukazibeba mkononi. Kwa hiyo ni fedha ambazo zipo online, ni fedha ambazo ni fedha za mtandao, ni fedha ambazo zipo katika mfumo wa kidijitali. Sasa watu wengi sana wakisikia mambo ya online huwa wanaogopa. Huwa wanaogopa Kwamba ule mtandao ukifungwa hela yangu itapotea. Lakini msiwe na shida. Nakumbuka wakati M-Pesa inaanza, watu wengi hawakuielewa na watu wengi hawakuitaka. Na M-Pesa ni teknolojia ambayo inaipa changamoto, inaharibu mifumo ya kibenki. Kwa hiyo pia mabenki walikuwa ni sehemu mojawapo ya kuharibu maendeleo au ukuaji wa M-Pesa au hizi mobile money. Sasa M-Pesa ni fedha ya kidijitali, lakini ni fedha ambayo inatumia fedha ambazo zimetengenezwa na serikali. Kwa hiyo ni kwamba zile kodi ambazo Vodacom wanazo, hawawezi wao wakatoa kodi zile namba bila wao kuweka kufungia fedha sehemu. Kwa hiyo kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Vodacom wameweka katika float labda bilioni 5, wamechukua wamezifungia sehemu, wamezilock sehemu, maana yake pale wanaweza wakaishu hizo namba, hizo kodi, kiasi kwamba hata kama mtu yoyote asiposema, wakiikataa hiyo hela, wewe ukiwa na hela ya M-Pesa wakawa wameikataa hiyo hela, wakiwa wameikataa, basi maana yake unao uwezo wa kuirudisha hiyo hela Vodacom na ukapewa hela yako. Kwa hiyo Vodacom au ile Tigo Pesa ni pesa, yani ni ile namba ni pesa, yani ni kama ambavyo iko cheki. Cheki, mtu akikuandikia cheki ni pesa kabisa. Kwa hiyo hizi M-Pesa ni unaweza zinakubalika katika mifumo ya malipo kwa sababu zile namba zenyewe zilipotolewa na Vodacom ni kwamba kuna hela ambayo ilikuwa imetunzwa, ili ikitokea kwamba hizi namba zikiingia mikononi mwa watu alafu watu hawazitaki, basi unaweza ukarudisha hiyo namba yako Vodacom, alafu Vodacom wakakurudishia pesa yako, alafu wao wakabakia na namba zao, alafu wewe ukabakia na pesa yako. Sasa Vodacom kwa hiyo ikaleta mfumo wa kuchukua hizi hela na kuziweka katika mfumo wa kidijitali, kwamba zile kodi ukitumiwa ni sawasawa na pesa. Kwa hiyo ukienda kwa ma-agent au mawakala wanaweza wakakupatia fedha ambayo ni cash ukaitumia. Sasa wakati Vodacom inaanza inasema tutakuwa na fedha ya mtandao, basi watu wengi waliiogopa hiyo pesa kwa sababu walikuwa wanajua itapotelea hewani hiyo pesa. Je, nikituma isipofika ikapotea? Kwa hiyo kulikuwa kuna upingaji mkubwa, lakini kidogo kidogo na wale waliokuwa mawakala waliweza kutengeneza pesa nyingi mwanzoni kwa sababu hapakuwepo na watu wengi. Sasa baadaye watu wengi, usipokuwa na M-Pesa watu wanakushangaa. Umeona? Sasa watu wanakushangaa. Sasa wanavyokuwa wanakushangaa, sasa wewe ukiingia sasa hivi uwe wakala wa M-Pesa, kunakuwa hakuna fursa tena, kwa sababu mpo wengi ambao mnatoa hizo huduma, na sasa hivi inabidi wewe ulipe ili kununua line ambayo unaweza ukafanya huduma ya M-Pesa, lakini zamani watu walikuwa wanapewa bure. Kwa hiyo hapa kitu cha kujifunza ni kwamba fursa zozote zinakuwepo wakati kitu kinaanza, wakati teknolojia inaanza, kwa sababu hizi teknolojia zinaenda kuvuruga, zinavuruga mfumo ambao umekuwepo. Sasa mfumo ambao tulikuwa tumeuzoea ni mfumo wa kubeba hela na kumpelekea mtu. Unabeba ada mkononi, unaipeleka shuleni, mwalimu anaipokea, akimaliza anaipeleka benki, au unapeleka hela benki alafu unaweka kwenye account, au unaenda kutuma kwa Western Union. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni mifumo. Sasa hii mifumo, natoa mfano. Kwa mfano kama mimi bibi yangu kabla hajafariki alikuwa anaishi Rombo, Moshi. Sio Moshi mjini, hapana, Rombo. Na pale anapoishi ni mbali na mjini ambapo benki ipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mzazi wangu akituma pesa kwake inabidi aitume Moshi mjini, alafu apige simu mtu fulani aende akaichukue hiyo hela, apande basi aipeleke hiyo pesa kwa bibi yangu ili bibi yangu aweze kupata mahitaji yake. Kwa hiyo sasa mifumo ya kibenki ambayo inahitaji kuwepo na matawi haiwezi ikafika sehemu mbalimbali huko vijijini mpaka labda waweke mawakala. Kwa hiyo kuna usumbufu kiasi kwamba watu wengi wanakuwa wanakosa huduma za kifedha kwa sababu mifumo ya kifedha haiwezi kuwafikia watu kwa urahisi, kwa sababu hiyo mifumo inahitajika wewe uende. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa hawapo bankable. Na hii mifumo ya kibenki duniani inawakava watu 46% tu. Kwa hiyo zaidi ya 54% ya watu duniani hawapo bankable, hawawezi kupata huduma za kibenki, hawawezi. Umeona kwamba hawawezi kupata hizo huduma. Kwa hiyo sasa kama hawawezi kupata hizo huduma, basi maana yake ni kwamba kunapaswa kuwepo na mifumo mingine ambayo hiyo mifumo inaweza ikawasaidia watu kupata zile huduma za kibenki. Ndipo pale ambapo Vodacom wakaja na mfumo kwamba hizi pesa, kama mtu akiwa na simu ya mkononi, hata kama haina sio smartphone, anaweza akapata pesa, na hizi pesa anaweza akazitumia kununulia kitu. Kuna watu ambao wanakubali kuuza bidhaa zao na wakapokea hela ya M-Pesa. Okay, kuna watu ambao hawakubali, lakini wanakuambia nenda kwa wakala katoe hiyo hela alafu uniletee. Kwa hiyo suala la Vodacom kukubalika au Tigo Pesa kukubalika ilikuwa ni kazi kubwa sana kuingia kwa watu. Lakini Vodacom walipoanza, hapo hapo Tigo na wenyewe wakaja na Tigo Pesa, Airtel wakaja na Airtel Money, kwa sababu ni kitu mtu mmoja anaanzisha idea afu wengine wote wanafuata. Sasa kitu kinachosema ni kwamba wanasema hivi, once a technology has been invented it cannot be uninvented. Teknolojia ikishaingia, watu wameivumbua, hauwezi ukaiondoa. Ni either unaitumia au uitumii. Kwa hiyo sasa mifumo sasa ya M-Pesa ikatutaka sisi kwamba tuwanunulie wazazi wetu au bibi zetu simu na kuwatumia pesa kwa M-Pesa, alafu kijana tu aliyoko pale atamsaidia kwenda kwenye duka la mangi hapo na kuzitoa pesa. Kwa hiyo sasa fedha ikawa inamfikia bibi yako kijijini akiwa shambani. Nakumbuka mwaka 2014 Nilikuwa niko Uholanzi, nilikuwa nafanya masters Uholanzi, na walikuwa wanafanya research katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Wakawa wanasema kwamba ikifika mwaka 2025 umaskini utakuwa umepungua kwa 75%, kwamba ile mipango, kuna zile Millennium Goals, lakini kuna ile mipango ile ambayo ilikuwa imewekwa. Sasa watu wengi wakasema hizi nchi haziwezi kuwa zimepiga maendeleo makubwa, haziwezi kufikia yale malengo ya millennium Development Goals. Walisema watu hawawezi kuongea. Kwa hiyo maprofesa walikuwa wako wanachuana. Walipokuwa wanachuana, profesa mmoja akasema kwamba wote katika research zenu mlizofanya, katika journal ambazo mmeandika au katika documents ambazo mmetoa, mmesahau nguvu ya mobile money, nguvu ya fedha ya mtandao ambayo ndiyo sasa hivi inaendelea Afrika. Nguvu ya fedha ya mtandao inayoendelea Afrika mmeisahau. Kwa hiyo watu wa vijijini walikuwa wanasafa kwa sababu kulikuwa hamna njia rahisi ya kutuma hela kijijini. Mpaka siku mtu akienda kijijini ndio anaambia chukua hii hela mtumie mzazi wangu. Lakini sasa hivi mzazi akipiga kelele, nataka kununua nataka kununua mbolea, basi maana yake watoto pale pale wanatuma hela kwa M-Pesa, mzazi anakuwa amepata hela, anaenda ananunua mbolea, analima, akishalima anapata fedha. Mtoto alikuwa akiwa anaumwa shuleni, haiwezekani kutuma hela kirahisi rahisi, mpaka uweke kwenye bahasha utume, au uende ukatume posta aambiwe ndio aende akachukue ile hela. Lakini siku hizi mtoto anaenda kwa matron hii pale pale, mzazi anatuma hela kwa matron, matron anampa mwanafunzi ule hela, yule mwanafunzi kama anatibiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba teknolojia ya kusafirisha fedha imeleta urahisi kwa watu. Ilivyoleta urahisi kwa watu, basi maana yake hata zile foleni zilizokuwepo benki zimepungua. Sasa zimepungua kwa sababu mimi kwenda kufanya kutuma hela sehemu tu kidogo, sio lazima niende benki. Naweza nikaituma hiyo hela kwa M-Pesa nikiwa nimekaa hapa hapa bila kwenda kupanga foleni. Sasa hicho kitu kikaleta usumbufu kwa benki. Mabenki yalikuwa yanatengeneza pesa. Mimi na ndugu yangu ambaye amekuwa akifanya benki alikuwa ananiambia kwamba wao wafanyakazi wa benki walikuwa wanafurahia sana wakiona mistari mirefu benki, walikuwa wanafurahia sana. Lakini kutokana na M-Pesa kuja, ile mistari benki imepungua. Sio kwa sababu matawi yameongezeka ya mabenki, hapana. Ni kwa sababu watu wana option nyingi sana za kutuma fedha bila kwenda benki. Kwa hiyo sasa mabenki mengi yalikuwa yako yanaipinga M-Pesa. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba wanasema if you cannot fight them, join them. Yaani wewe ukiwa umeletewa jamaa ambalo, au wewe kwa mfano umeenda shuleni alafu hata kuna kikundi kinakutandika kila siku, yani kikundi hicho kikundi kinakutembezea kichapo cha hatari. Kama huwezi ukapambana nao, jiunge nao, na wewe jiunge na hilo kundi, muanze kutembeza kichapo kwa watu wengine. Ndio nasema if you cannot fight them, join them. Hata katika mpira mshai kuonaga timu ambazo yani timu ikishatolewa wale washabiki wanahamia katika timu nyingine, wanaanza kusumbua zaidi hata ya wale timu ile nyingine. Kwa mfano, ngoja nitoe mfano. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga, Simba inacheza mechi za kimataifa. Yanga, washabiki wa Yanga inabidi waungane na timu zile nyingine kwenda kupambana na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo katika ushabiki wa design hiyo, washabiki wa Yanga hawawezi kuishabikia Simba, inabidi waungane na mwingine Kwa hiyo sasa mabenki yakawa hayana namna, hayawezi tena kupambana na mitandao. Sasa hivi kila mtu matumizi ya hela, yani mzunguko ambao unaingia katika mitandao ya simu ni mikubwa na ni mingi, yani ni mingi, mizunguko ni mingi ukilinganisha na mizunguko ambayo inaenda katika matawi ya benki. Sasa kwa hiyo kwa wakati huu mabenki ndio yanayoihitaji M-Pesa zaidi ya M-Pesa inavyoihitaji benki. Kwa hiyo if you cannot fight them, join them, ungana nao. Ndio wakaunganisha sim banking na M-Pesa. Kwa unaweza ukawa hela na M-Pesa ukazichukua hizo hela ukazitia kwenye akaunti ya benki. Unaweza ukawa na hela kwenye akaunti ya benki. Sasa unapokuwa unafanya hizo huduma kuna makato. Sasa yale makato ndio benki wanayataka. Unapokuwa unafanya ile miamala, wale watoa huduma ambao Vodacom ndio wanaokuwa wanapiga hiyo hela, na pale serikali inakuwa inaweka na yenyewe tozo pale, kwa sababu hii mifumo iko centralized. Ni mifumo ambayo inatumia, kuna watu wameweka, wamejisajili, wanafuata taratibu za nchi. Umeona? Kwa hiyo wanalipa kodi, na wakishalipa kodi na kuna mabadiliko yanaweza akafanyika pale. Wakasema sasa kuanzia leo huduma ya kutuma shilingi 1000 ni hii, huduma ya kutuma, gharama ya kutuma shilingi 5000 ni hii. Kwa hiyo pale pia na wewe kuna tozo ambayo unaokuwa unalipa. Kwa hiyo hiyo mifumo ni mifumo ni teknolojia. Sasa hii mifumo inakuwa inaondoa mifumo ya kizamani, inabadilisha mifumo ambayo ilikuwa inaishi. Kwa mfano ukiangalia watu walikuwa wanafanya mawasiliano ya mbali kwa kutumia walikuwa wanafanya mawasiliano ya mbali kwa kutumia barua. Kwa hiyo posta ilikuwa inachota pesa nyingi sana za watu. Yaani mtu yote anayewasiliana mbali, posta walikuwa wanatengeneza pesa. Kwa hiyo walikuwa wanatengeneza pesa kwa kununua, kwa kutoa stamp. Kwa hiyo wewe kuisafirisha barua moja, yaani wewe wasiliano lako dogo la kuandika barua lilikuwa linakukosti wewe shilingi 25 au shilingi 50 au shilingi 100. Ilikuwa inategemea na hiyo ni barua moja. Akija kukujibu wewe ni siku nyingi tena. Kwa hiyo posta ilikuwa inapiga hela nyingi. Sasa simu za mkononi zilipokuja, hiyo ni teknolojia, watu wakawa wanawasiliana kwa kutuma message. Sasa akiangalia hii message, kutuma hii message moja ni gharama ndogo ukilinganisha na stamp, na inatumia muda mfupi. Kwa hiyo watu wakaacha kutumia stamp, wakaanza kutuma email na wakaanza kutuma message na wakaanza kutumia WhatsApp. Kwa hiyo ukiangalia hapa wote tulipo, mara ya mwisho kutumia posta stamp ilikuwa ni lini? Hatuwezi tukaeleza. Lakini kutuma message, ukituma message Vodacom wamekula hela, Tigo wamekula hela. Ukitumia WhatsApp Tigo wamekula hela. Ukitumia YouTube Tigo wamekula hela, Airtel wamekula hela. Ukiingia Zoom Airtel wamekula hela. Kwa hiyo sasa hiyo ndio ilikuwa ni mifumo ambayo teknolojia sasa inakuja inabadilisha mfumo. Hakuna sehemu yoyote ambapo kuna mtu alitushikia fimbo akasema hakuna kutuma kuwasiliana kwa njia ya barua. Hakuna mtu ambaye amekuja kusema hivyo. Lakini sisi wenyewe tumeacha kutumia mifumo ya kizamani tukatumia mifumo mipya. Kwa nini tumeacha? Ni kwa sababu mapinduzi yametokea. Hizo sasa ndio zinaitwa disruptions. Teknolojia inakuja ina disrupt teknolojia iliyokuwa ina exist. Hayo ndio mapinduzi ya viwanda tunayosema. Hayo ndio mapinduzi tunayokuwa tunayaongelea, kwamba inakuja teknolojia mpya. Sasa hivi dunia ipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa katika haya mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo nimekufundisha Jumatatu, Sasa ndani mwake sasa kuna applications nyingi, kuna vitu vingi sana vinavyoendelea ndani ya blockchain. Sasa hivyo vitu, huo ubunifu unaoendelea ndani ya blockchain unaondoa mifumo ambayo ilikuwa inaendelea zamani, mifumo ambayo tumekuwa tukiizoea. Sasa shida inakuja hivi pale ambapo watu wanakuwa hawajashtukia kwamba dunia ya sasa hivi sio dunia ya mapinduzi ya kwanza, mapinduzi ya pili na mapinduzi ya tatu ya viwanda. Sio hiyo dunia. Hiyo dunia ni mpya. Dunia tulionayo sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo siku ukija kushtuka, umeisha achwa mbali na biashara yako imekufa. Kama Nokia, Nokia hawakununua Android. Walivyokuwa hawajanunua Android, mchezo uliisha. Na kati Nokia ndio ilikuwa kampuni ya simu bora duniani, iko nje ya business. Kama wewe ulikuwa una hoteli yako nzuri nzuri sana, watu wanaifahamu. Zamani, ngoja niwaambie kitu. Zamani mimi nilikuwa nikisafiri na wazazi wangu, labda tumetoka mkoa mmoja tukaenda Mwanza na basi. Tukifika Mwanza pale Mwanza, au tumeenda Arusha, tukifika Arusha pale stendi tukashuka, tunaenda kuchukua mabegi. Tukishachukua mabegi tunaenda tunatafuta sehemu walipopaki taxi, tunawauliza hapa hoteli gani, hapa kuna hoteli au guest gani iko maeneo haya? Kwa hiyo dereva taxi anakuambia basi usio na shida, nitakupeleka. Anakuchukua anakupeleka kwenye hoteli. Akikufikisha anakwambia nenda kaulize, yeye anabakia nyuma na mabegi. Kuna vyumba, wanasema vyumba vimejaa. Sasa twende nitakupeleka hoteli nyingine. Kuna vyumba, wanasema I say vimebakia vyumba vya shilingi 60,000. Hamna vya 30,000, hamna vya 20,000, hamna. Anaondoka, twende kwenye hoteli nyingine. Kwa hiyo utazunguka kutafuta hoteli mpaka uipate. Lakini siku hizi kutokana na mtandao kuja, hoteli zote zimeingizwa katika mtandao. Kama wewe hujaja Dubai, tayari utakuwa umeshafanya booking ya hoteli, ulishajua kila kitu na umelipia huko. Kwa hiyo wewe ukija airport utakuta kuna watu wa hoteli hiyo wana bango limeandikwa Young Billionaire au limeandikwa Nasra au limeandikwa Tausi au limeandikwa Pius, bango pale. Wewe ukishaona pale unamfuata yule jamaa, anabeba mabegi yako anakupeleka kwenye hoteli yako. Sasa maana yake zile hoteli zinaweza zikawa ziko Mwanza, lakini kwa kutumia teknolojia zile hoteli zikawa zinapokea wateja wa Marekani, zikawa zinapokea wateja dunia nzima, kwa sababu kwa kupitia mtandao, maana yake wale watu wataendelea kufanya na wataendelea kupokea malipo na wateja. Usipokuwa katika mtandao, utakuwa unasubiria wale wateja wanaouza kuna vyumba, kuna vyumba, hao watu hawapo. Unaona? Hao watu hawapo. Sasa hivi tena hawapo, hakuna mtu ambaye atazunguka eti anaenda kutafuta hoteli. Labda wale vijana wauni wauni amepata anaenda kutafuta sasa ile ya haraka haraka, na zipo wanajua. Vipo vitu vya short time vile huwezi ukaenda ukaviona katika mitandao na vimeki hela, yani sio kwamba vitaendelea. Lakini ukishakuwa na hoteli yako ukatumia teknolojia, maana yake unaweza ukaitangaza teknolojia hoteli yako dunia nzima. Mfano wale wa Mwanza, Malaika Hoteli, ukiingia hapa tayari unaona, unajua bei ya vyumba vyake, unajua kila kitu yake, na vyakula vyake. Sasa wewe unaamua tata, unafanya mawasiliano, unalipia hapa hapa, ukienda unapokelewa. Sasa teknolojia ina disrupt, inavuruga mifumo ambayo ina exist. Sasa hiyo ni teknolojia ya mapinduzi ya tatu, na hiyo M-Pesa M-Pesa imetoa amsha kwa mabenki. Yaani M-Pesa tu, yani hiyo ni M-Pesa tu, imepunguza mapato ya benki kwa kiasi kikubwa. Ndio maana wameunganika, kwa sababu wale watu wote ambao walikuwa wapati huduma za kibenki wote sasa hivi wamekimbilia M-Pesa, na wale watu wote ambao walikuwa wanatumia huduma za kibenki wote wamekimbilia M-Pesa. Lakini kwa hiyo maana yake ile miamala iliyokuwa inafanyika benki na wanatengeneza pesa, ile miamala inafanyika Vodacom au Tigo Pesa. Hiyo ndio tunachomaanisha disruption. Teknolojia inakuja inaondoa ule mfumo. Sasa blockchain technology ni tofauti na M-Pesa. Cryptocurrency ni tofauti na M-Pesa. M-Pesa kuna mamlaka ambayo inaisimamia. Kuna mamlaka ambayo unailipa pesa ili utume pesa. Kuna mamlaka ambazo hizo pesa imezishika. Kuna mamlaka ambayo muamala wako unaweza ukaenda na ukazuiliwa. Kuna mamlaka ambayo inaweza ikafunga laini yako, ikablock laini yako ili usitoe wala usitume hela na, yani kuna mamlaka ambayo ipo. Kuna mamlaka ambayo inaweza ikaambiwa hapa tuongeze hela kwa ajili ya kupakia rangi. Yani tuongeze miamala hapa bila watu kujua. Zipo mamlaka. Kuna mamlaka unanunua bando, unashangaa bando limeyeyuka tu ghafla. Kumbe pale kuna watu ambao tayari wanataka tu kuongeza labda mapato ya kampuni na kila kitu chochote. Kwa hiyo kuna kitu chochote ambacho wewe huwezi ukajua kwa sababu wanaofanya maamuzi ni baadhi ya watu. Sasa blockchain technology inakuja na hivyo vitu vyote unavyoviona vikiendelea katika makampuni ambayo yanatoa huduma kwa watu, huduma za kifedha, huduma za mawasiliano na huduma nyingine nyingi, maapplication mengi. Sasa blockchain technology inakuja inafanya hivyo hivyo. Blockchain inafanya hivyo hivyo, lakini sasa hivi inafanya katika mfumo ambao hamna mamlaka ya kati. Sasa ili uweze ukaelewa, ni lazima somo nililowafundisha Jumatatu, lile somo nililowafundisha Jumatatu ni lazima liweze likawa limeeleweka vizuri kwamba mifumo ya blockchain ni mifumo ambayo iko decentralized, lakini mifumo ya M-Pesa au Tigo Pesa au application nyingine kama Facebook, Twitter na application nyingine za mawasiliano, zile mifumo zinakuwa ni centralized, ni mifumo ambayo kunakuwa kuna mamlaka ya kati. Kwa hiyo kama ukiangalia hapa katika mfumo wa blockchain ulivyo, ni mfumo ambao uko hivi. Ni mfumo ambao ukiangalia hapa hamna pointi moja ambao utasema ina control, kwa sababu kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii device, kuna hii device, kuna hii device, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hizi zote. Maana yake ni kwamba hii blockchain iko center ya device nyingi sana, ambazo hizi device sio mtu mmoja ameziweka. Na ukiangalia hapa, hii ni picha tu ambayo imeonyesha chache, lakini ukiangalia hii picha sasa hapa, angalia hii picha hapa inayozunguka hii, hivyo vidoti doti vingi, hizo ndizo computer nodes ambazo zinaicontrol, ambazo zinaiendesha au ambazo zina maintain ile network ya blockchain. Hizi kompyuta zote, umeona, kompyuta hizi zote ndio zinazo control. Kwa hiyo kunakuwa hamna point moja. Leo serikali ikikasirishwa na Vodacom inaweza ikawafata Vodacom, mmetuchosha, fungeni. TCRA inaweza ikaenda ikasema mmetuchosha, mmekiuka hiki, tunawafungia. Leo mwanamuziki akizingua mmoja, BASATA inaweza ikasema sasa wewe tunakufungia. Mwanamuziki yote akifanya uhuni, kuna mamlaka inayoweza ikasema tunakufungia. Vodacom wanaweza kaenda kaomba leseni yao wamepewa na TCRA. TCRA imehakiki, serikali imetoa mamlaka. Kwa hiyo lazima wanasikiliza. Kwa hiyo wao wana point, ofisi zao hizi hapa, mitambo yao yote iko hapa. Hata adui tu anaweza kaingia akaleta usumbufu.
Mvua inaweza ikaenda ikaleta, yani mvua tu inaweza ikaenda ikapiga ile minara, mchezo ukaisha. Angalieni Ukraine, ilibidi waingie wamuombe msaada Elon Musk, please, tunaomba satellite yako moja itusaidie kuweza kupata mawasiliano, kwa sababu yale mawasiliano yao tayari jamaa washaenda wakayakamata, kwa sababu kuna point of failure, kuna point ambapo tukigusa tu hapo ndio tumemaliza mchezo. Kwa katika blockchain hakuna point of failure. Ndio usalama wa blockchain ni kwa sababu hamna pointi moja ambapo ndio inayoendesha. Ni mamilioni ya kompyuta ambayo ama kompyuta haijawekwa na mtu yoyote. Kama ambavyo wewe hakuna mtu aliyokuwekea M-Pesa, hakuna mtu ambaye amekuja kukufungulia akaunti yako ya M-Pesa, hayupo. Hakuna mtu aliyekufungulia akaunti yako ya WhatsApp, hayupo. Ulijifungulia wewe mwenyewe WhatsApp, ulijifungulia wewe mwenyewe. Kwa nini ulifungua? Kwa sababu marafiki zako wote wanatumia WhatsApp, kwa sababu kuna watu wamekwambia, kwa hiyo wewe mwenyewe ukafungua. Lakini WhatsApp wanaweza wakakufungia kwa sababu au YouTube channel yako wanaweza wakakufungia kwa sababu kuna mamlaka ina control. Kwa sababu kuna mamlaka ina control, ndio maana wanaweza wakakufungia account yako. Kwa hiyo inabidi wewe ufuate taratibu. Sasa hizi kompyuta sio kama hizi za YouTube. Hizi kompyuta mtu yoyote anaweka, akishaweka umejiwekea wewe mwenyewe, na ukitaka kuondoka utaondoka wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa kukuondoa, hakuna mtu wa kukufungia, hakuna mtu yoyote ana uwezo wa kukuondoa, hayupo. Lakini kwenye M-Pesa kuna mamlaka ya kukufungia. Kwenye akaunti ya benki kuna mamlaka ya kufreeze akaunti zako ikazifunga na usifanye muamala wowote. Namba yako ya simu inaweza ikafungwa. Wanasema hujaisajili, tunaifunga. Mtu anakupa onyo, anakuambia ikifika mwezi wa 12 hamjasajiliwa, zile line zote tunazifunga. Wanazifunga. Lakini kwenye blockchain hivyo vitu havipo. Ni mfumo ambao umewekwa, hakuna mamlaka ya kati inayo control. Kwa hiyo hata mifumo sasa, kwa hiyo hiyo blockchain ambayo sasa hii blockchain sio kitu kingine, ni internet version 2, ni toleo la pili la internet. Kwa hiyo kitu ambacho internet ya kawaida inafanya, basi blockchain na yenyewe inafanya hivyo hivyo. Kama kuna WhatsApp zinatengenezwa kwenye internet, Facebook imetengenezwa kwenye internet, YouTube kwenye internet, basi Facebook inaweza ikatengenezwa kwenye blockchain, YouTube inaweza ikatengenezwa kwenye blockchain, mifumo ya kibenki inaweza ikatengenezwa kwenye blockchain. Sasa tofauti kati ya application za internet version 1 na za internet version 2, zile zingine zina mamlaka ambayo ina control. Ndio maana kwa mfano watu wakiamua kuripoti akaunti yako ya WhatsApp, wakisema report pale, umeforward kitu report, watu wengi wakaripoti, inafungwa. Inafungwa. Facebook inafungwa, YouTube inafungwa, channel yako inafungwa. Kwa hiyo inabidi uende ukaandike barua ujieleze. Mmeona hata katika nani Mange alikuwa anasema ameshafungiwa sana akaunti zake ya Instagram, na ndio maana akiposti anasema jamani, hii post itakaa muda mfupi, kwa sababu hawa jamaa wakinifungia sasa hivi si inabidi niende mpaka Washington, makao makuu yao, ili wanifungulie akaunti yao. Lakini blockchain hivyo vitu havipo. Sasa blockchain technology hatuitendei haki, kwa sababu watu wakisikia blockchain technology wanafikiria blockchain technology ni cryptocurrency. Ni vitu viwili tofauti. Blockchain technology sio cryptocurrency, ila cryptocurrency ni matumizi, moja ya matumizi ya blockchain. Sasa blockchain ina mambo mengi ambayo sasa ndio ni safari ya mafunzo ambayo hatuwezi tukaimaliza leo, hatuwezi tukaimaliza kwa siku moja.
Na inatakiwa uipate blockchain katika upana wake. Ukishaipata blockchain katika upana wake, ndipo utakapokuwa tajiri. Sasa kutokana na blockchain kuleta vitu vingi, blockchain kuleta cryptocurrency ambazo nimewaambia ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, cryptocurrency ni fedha, lakini fedha hii ni tofauti na M-Pesa. Ni fedha ambayo hakuna mtu anaweza akaja akaitoa kwenye wallet yako au kurudisha kuifunga, labda wewe umpe mwenyewe, ukawape makampuni wakushikie. Ukiwapa wakakushikia, maana yake umewapa wao wewe mwenyewe. Usije kafikia ni hela ambazo kuna watu wanaweza wakaja ndani kukusearch, kuja kupiga pection ndani ya nyumba yako na kukuta magunia na kuondoka nayo ya pesa. Ni pesa ambayo unaweza ukapita nayo airport, kuna mabilioni kwenye hii simu. Sasa aina hiyo ya pesa, aina hiyo ya pesa, aina hiyo ya pesa watu wengi wanaitaka. Aina hiyo ya pesa watu wengi wanaitaka. Hiyo hiyo pesa ni asset kama ambavyo zilivyo nyumba, kama ambavyo NSSF wana ile Mafuta House ile Benjamin Mkapa, kama ambavyo LAPF walivyokuwa na ile Millennium Tower, kama ambavyo PPF walivyo na PPF Tower iliyoko pale Posta, kama ambavyo NSSF walivyotengeneza daraja la Kigamboni, ukipita inabidi uwalipe, kama ambavyo NSSF walivyotengeneza chuo cha Dodoma, kama ambavyo NSSF walitengeneza hostel za Mabibo. Zile ni asset ambazo zinaingizia mifuko ya pensheni pesa. Basi cryptocurrency ni asset hivyo hivyo, na ni asset bora kuliko hizo asset mara milioni. Mnaweza mkasema Goodluck unaleta uzushi sasa. Kwani uzushi, tutaenda kwenye namba? Si tutaenda kwenye fact, tutaangalia katika kipindi cha miaka 10 real estate. Tena sio real estate Tanzania au Burundi au Rwanda, Dubai. Dubai ambapo ndio Dubai ndio inaongoza kwa real estate duniani. Duniani inayoongoza kwa real estate ni Dubai. Ndio inayolipa sana real estate. Dubai inalipa kwa mwaka inalipa 7%. Nchi nyingine zote ambazo zinafuatia zinalipa 5%. Wewe ukijenga nyumba Mwanza nyumba ya milioni 100, nyumba ya milioni 100 ukaenda ukaipangisha kwa shilingi 300,000, ukaipangisha kwa shilingi 300,000, milioni 100, nyumba ya shilingi milioni 100 ukaipangisha kwa shilingi 300,000, na penyewe inategemea na location. Kuna location ambazo nyumba ni bei rahisi. Twende kwenye calculator. 300,000, 300,000, 300,000, 300,000 mara 12, miezi 12, huyu jamaa atapata 3,600,000 hela ya mwaka. Sasa chukua milioni 100, milioni 100, ngoja nipige hesabu vizuri hapa nisikie. 1, 2, 3, 6. Yes, milioni 100 hii nikagawia 3,600,000.
Miaka 27 ndio, yani wewe hiyo nyumba itabidi uipangishe kwa miaka 27 ndio milioni 100 yako irudi. Yaani wewe umechukua milioni 100 ukaenda ukaweka hela kwenye nyumba. Ukishaweka hela kwenye nyumba itakuchukua Tanzania miaka 27 hiyo hela kurudi, ndio milioni 100 yako kuipata. Inawezekana mpaka hiyo hela yako kurudi ulishakufa, watoto wakairithi, wakaenda wakagawana. Sasa Dubai inakuchukua kama miaka 16 hela yako kurudi. Miaka 16 Dubai hela yako kurudi. Nchi nyingine hata ukienda New York wapi. Sio kama tunajenga nyumba leo, yani real estate, yani si, anyway ipo siku nitakuja kuongelea hivi vitu investments, sababu mimi najifunza sana. Lakini ungechukua dola 100 ukaweka kwenye Bitcoin mwaka 2010, leo ungekuwa na dola milioni 500. Dola milioni 500 ni zaidi ya trilioni. Sasa trilioni ungechukua nyumba za milioni mia mia ngapi? Trilioni 1 ungechukua nyumba za milioni mia mia ngapi? Wewe huku umeweka dola 100 mpaka leo hiyo hela haijarudi, kwa sababu mwaka 2010 mpaka leo ni miaka kama 12. Bado miaka karibia miaka 15 ijayo ndio hela yako irudi. Lakini wewe ungechukua dola 100, dola 100 tu, shilingi 200,000 ukaweka, leo ungekuwa na zaidi ya hizo nyumba 1000 na kitu. Kwa hiyo cryptocurrency ni asset. Sasa wewe ukiwa unaichukulia cryptocurrency kama ni hela, utakuwa unachokuwa unasema aisee, ngoja hiki kidude nasubiria kipande kikishapanda, hapo nitakuwa vizuri. Wewe unakuwa na kidude kinakuwa leo umetengeneza dola 500, unapiga kelele, unaongea, unaleta vurugu, unaona wewe ndo kama wewe ndio trader mkubwa duniani. Unaenda unatandika ile wanasema profit taking. Dubai mimi najua kwa sababu Dubai kuna sehemu ambazo kuna maduka ya cryptocurrency yapo. Siku cryptocurrency zikiwa zimepiga, yani zimepanda ghafla, ukienda kule utakuta watu wengi wanatoa profit. Yani wanatoa profit, profit taking. Wanatoa, wanaenda wanafanya shopping na kila kitu. Alafu wanarudi kwa sababu wao cryptocurrency kwao ni hela. Lakini cryptocurrency ukiichukulia kama hela utakosa na utakaa uingie katika cryptocurrency. Mashirika yatakaa yaingie katika cryptocurrency kwa sababu wanaichukulia kama hela, na ukiichukulia kama hela ni hela ambayo inapanda na kushuka. Kitaalamu inaitwa volatile. Volatile inapanda inashuka. Kwa hiyo maana yake wataalamu wenu wa fedha watawaambia hii sio investment salama kwa sababu inapanda na kushuka, kwa sababu wao wanaichukulia cryptocurrency kama fedha. Ndipo pale tunapokosea, ndipo pale mabenki yanapokosea, ndipo pale mamlaka zinapokosea. Mama anapiga kelele kweli, kuna kitu anaona hivi vitu mbona watu wana, lakini hawa watu wa hii kitu hatujaielewa. Hujaelewa nini? Kwa sababu akili yako, waliokuzunguka wanaokushauri wanakuambia hii ni hela tu. Cryptocurrency ni asset, ni asset ambayo ukikaa nayo kwa miaka 10 mchezo umeisha, zinaweza zikakuta zimepanda zaidi ya mara 1000. Sasa tufanye investment, tufanye comparison, watu wa finance waje wapige hesabu katika to compare Bitcoin na dhahabu. Bitcoin imeipita dhahabu sana. Bitcoin na real estate, Bitcoin imeizidi real estate sana. Bitcoin na magari, Bitcoin imezidi magari sana. Bitcoin na ndege. Bitcoin ni energy. Yani Bitcoin ni energy. Naweza sisemi, yani Bitcoin ni zaidi ya utajiri. Bitcoin ni energy. Kwenye physics tulifundishwa energy cannot be destroyed or lost, but energy can be transformed into another energy. Wewe mwili wako huu ni energy. Ukifa sio kama unaishia hapo. Mwili wako ukifa unaenda ardhini huko unaoza. Ukishaoza pale unatengeneza mbolea. Ile mbolea miti inapata ile rutuba. Miti ikishapata ile rutuba ule mti unakuwa.
Swala wanakuja wanakula yale majani, au mbuzi wanakula yale majani. Ile energy inaendelea, ile energy inaenda tena kwa watu wengine wanakula yule swala. Ile energy haipotei. Dunia hii, dunia hii, dunia hii, energy haipotei. Bitcoin ni energy ambayo hauwezi ukaidestroy, hauwezi ukaipoteza. Energy, God is energy. Nasema Mungu ni energy. Energy. Hii ni energy. Kwa hiyo kuna positive energy. Shetani ni energy, lakini ni negative energy. Ni energy ambayo haiwezi ikawa destroyed. Huwezi ukamdestroy Mungu kwa sababu Mungu ni energy. Positive energy. Furaha, utajiri, vitu vizuri vizuri. Alafu negative energy huko. Sasa haiwezi ikawepo positive energy bila kuwepo negative energy. Lazima vyote viwepo. Mema na mabaya vyote lazima viwepo. Huwezi ukavikwepa. Giza na mwanga lazima viwepo. Juu na chini lazima viwepo. Warefu na wafupi lazima wawepo. Weupe na weusi lazima wawepo. Wasipokuwepo wafupi, warefu hawapo. Kiongozi Juma alikuwa anajiona yeye ni mrefu kuliko wanafosaji wote. Akakutana na George, akajiona yeye ni mfupi. Kwa hiyo wakina Juma akikaa na akina Godwin, yeye anajiona ni mrefu. Sasa Godwin asipokuwepo, akawepo George, yeye sio mrefu tena, anakuwa mfupi. Kwa ili wewe uwe mrefu kaa na wafupi. Ili wewe uwe mfupi kaa na warefu. Ili wewe upate faida, wawepo waliopata hasara. Hicho ndicho kitu ambacho nataka mkipate leo. Kwa hiyo Bitcoin ni energy ambayo hakuna mtu anaweza akaidestroy. Sasa wewe ukinunua jengo leo, ukaweka utajiri wako kwenye jengo, miaka 100 ijayo hilo jengo inabidi mlibadilishe. Hilo jengo inabidi mlivunje, mjenge jengo la ndo. Kwani nyie nyumba za baba zenu kule vijijini, wewe unaweza ukaenda ukakaa? Si utavunja uweke nyumba mpya? Si ndio maana kwani watu wengine si walikuwa wananiambia wanataka wafanye project ya Forsage ili waende wakarekebishe nyumba za wazazi wao. Kwa nini unairekebisha? Bitcoin huhitaji kuirekebisha. Bitcoin huhitaji kuipaka rangi. Bitcoin haipo. Hiyo si ni asset. Nenda kaiuze sasa nyumba ya babu yako. Nyumba ya babu yako huwezi ukaiuza, inabidi uivunje, uiondoe. Kwa hiyo ni asset ambayo sio ya muda mrefu. Kwa utajiri wako ukiweka katika hiyo asset, vizazi baadhi vizazi huko baadaye vitakuwa havina ile asset, kwa sababu ile asset itaondoka. Ukinunua ndege, ile ndege itakaa, itakaa, baada ya muda kidogo engine itachoka, ile ndege itabidi muiache. Ukiweka utajiri wako kwenye gari, magari ya babu zenu yale mnaweza mkayaendesha nyie sasa hivi? Magari ya baba zenu mnayaendesha? Wewe si utahitaji gari lako jipya. Mi gari langu la kwanza siwezi kuliendesha tena. Gari langu la kwanza nilikaa nalo miaka 3, nikaachana nalo, nikanunua la pili. Nikaachana nalo, nikanunua la tatu. Nimeachana nalo. Sasa hivi nasubiria gari la dream yangu. Range Rover Vogue mpya. Mpya Vogue. Sio Range Rover Sport, Vogue ndo gari itakayofuatia. Kwa sasa hivi hapo ukiniona na gari, wewe jua hiyo sio gari ya ndoto yangu, ni ya muda tu. Lakini hiyo Range Rover sio kitu ambacho kitakuwa cha kudumu. Leo thamani yake labda tuseme ni milioni 20. Mwaka kesho ni milioni 15. Miaka mingine ijayo hiyo gari unaweza ukaiuza bei ndogo ya kutupa. Kuna rafiki yangu ni dokta, tulikuwa tunafundisha naye IFM, alikuwa anataka niuzie gari yake milioni 25. Milioni 25. Sikuinunua. Baadaye akaja akaniambia, sasa kiongozi, nauza ile kitu milioni 13. Nikamzingua. Akaenda kuiuza milioni 9. Sasa wewe si umeweka utajiri wako pale. Unaisha, ile energy inaisha.
Ni asset ipi ambayo utakaa nayo itaisha? Utasema dhahabu. Dhahabu ni asset sawa ambayo haiishi, lakini dhahabu hatuwezi tukajua ardhini kuna dhahabu kiasi gani. Si ipo siku tutakuja kugundua dhahabu ya kutosha, alafu ile dhahabu thamani yake inashuka, kwa sababu dhahabu hatujui kuna dhahabu kiasi gani ardhini. Tutakuja kugundua mashimo ya dhahabu ambapo kuna dhahabu nyingi, alafu ile dhahabu tena isiwe tena deal. Lakini Bitcoin ziko milioni 21. Satoshi Nakamoto na Bitcoin milioni 100, milioni 1 ambayo ile wallet yake hakuna mtu ambaye anaigusa. Tangia mwaka 2008 hiyo wallet haijawahi kuguswa. Kama Satoshi Nakamoto amededi, jua katika zile Bitcoin milioni 21 zimebakia milioni 20. Kuna jamaa niliwatumia video YouTube, niliwatumia video kwenye account yangu ya Instagram. Yule jamaa amepoteza Bitcoin 7,500. Alikuwa ameziweka kwenye hard drive. Akachukua hard drive yake akatupa. Watu watakataka wakapitia wakaenda wakatupa. Bitcoin zimekuja kupanda, akakumbuka kuna ile maneno yangu 12 alikuwa kwenye ile hard drive. Anaomba mamlaka waende wamruhusu kwenye lile shimo la takataka. Kuna zaidi ya bilioni 9, I mean bilioni 900 za Kitanzania. Zaidi ya bilioni 900 za Kitanzania zipo kwenye hard drive. Ametupa. Mamlaka wakasema tuwezi tukasababisha magonjwa. Akasema nitawapa zaidi ya bilioni 200. Wakasema hamna. Zimepotea hizo 7,500. Kuna jamaa wengi wa mwanzoni ambao walidedi na mawaleti yao, ambapo yani kwa hiyo kuna tuseme hata karibia Bitcoin hata milioni kama 4-5 hivi inawezekana watu hawawezi tena kuzi access. Sasa zile zilizobakia ndio inabidi mgawane. Sasa hakikisha kwenye kaukoo kako, hakikisha kwenye ukoo wako Bitcoin walau moja au mpaka tatu ziwepo, na usiziuze, kwa sababu cryptocurrency ni zaidi ya pesa. Cryptocurrency ni asset. Watu wanachukulia asset kukopea hela, wanachukulia nyumba kukopea hela. Kwa hiyo Bitcoin itakuwa inachukuliwa inapelekwa benki kukopa hela, na sio kukopa benki, unaenda kukopa Binance, unaenda kukopa kwenye DeFi, decentralized finance, ambazo nataka nije niziongee kwa kina sana siku ya Ijumaa. Nataka nije niongelee hivi vitu kwa kina sana. Sehemu ya kwenda kuchukua mkopo, unaweka collateral Bitcoin, unachukua mamilioni ya pesa, unaenda unapiga biashara, unarudisha hela, unachukua Bitcoin yako. Ule ni utajiri ambao umeuacha katika jamii yako, ambao hautakufa, ni energy, hauwezi ukaidestroy. Kwa wakati huu huwezi ukaidestroy, itaendelea kuwepo. Ndio wasema if you cannot fight them, join them. Hiyo ndio tunayoongelea. Hicho ndicho kitu watu waongee, wawaeleze mabenki hayo, wawaeleze mifuko ya hifadhi ya jamii, ma NSSF, wawaeleze watu wa insurance, waelezeni watu na watalipa hela, watawalipa hela ili muwape hizi habari nzuri. Watakulipa hela, lakini ukienda ukaanza kuwaambia, oh sijui hii ukianza kuitrade, who wants to trade? Tungekupa wewe dola 100, tungekupa wewe dola 100, Bitcoin ya dola 100 mwaka 2010. Wewe ungeitrade leo ukawa na milioni 500, lakini kwa kuihold ni kama asset. Cha mwisho, cryptocurrency ni token. Sasa pale cryptocurrency ni token, huwezi ukafanya kitu chochote katika blockchain bila kutumia token, bila kutumia cryptocurrency. Huwezi ukaendesha gari bila kutumia mafuta. Kwa hiyo cryptocurrency ni mafuta ya blockchain. Sasa kwa sababu blockchain nimekwambia ni lidude kubwa, kwa hiyo cryptocurrency zinahitajika. So kuna watu wengine watanunua cryptocurrency sio kwa sababu wanazipenda. Ni sawasawa wale watu wanaofanya program ya Forsage. Wananunua BNB sio kwa sababu wanazipenda, Wananunua BNB kwa sababu hawezi kufanya program ya Forsage bila kuwa na BNB. Huwezi. Anayefanya program ya Forsage kwa Ethereum, hata kama haipendi Ethereum, lazima akainunua Ethereum. Kwa sababu unainunua cryptocurrency kama token. Sasa serikali ikisema inaipenda blockchain, mataifa yakisema yanaipenda blockchain, alafu ukasema hizi fedha za mitandao hizi za kiuni, uelewi unachosema. Yaani wewe unachosema uelewi. Na wewe ukisema unaipenda blockchain, unaiongelea cryptocurrency, yani wewe unaiongelea muda wote, unaiongelea hapa imepanda, unakuwa uelewi cryptocurrency ni asset. Kuwa na asset ziwepo kwa ajili ya vizazi vyako vikae navyo, alafu fanya sehemu kidogo ya kuchezesha chezesha kidogo ili upige hela. Sasa ndugu zangu, muda umeisha, ila Ijumaa nakuja kuwafundisha kitu kinachoitwa wealth shift, utajiri wa dunia unavyohama kutoka katika asset nyingine, kutoka katika mabenki, kutoka katika biashara na kuhamia katika blockchain. Kama utajiri wa posta, utajiri uliokuwa unaenda posta ukahama ukahamia kwenye mitandao ya simu. Kama utajiri uliokuwa unaenda kwenye mabenki ukahamia Vodacom kwenye M-Pesa na kila kitu. Alafu mabenki akasema tuanze kuungana na nyie ili tupate zile transaction. Vodacom wakasema haina shida, twende kazi. Lakini ndio hicho wealth shift. Sasa huo utajiri wa dunia unavyokuwa unahama, unapaswa kukukuta wewe upo ndani ya blockchain, ili ukiwa unahamia pale unaangukia mikononi mwako. Utajiri wa dunia ulivyohama, utajiri wa posta ulivyohama ukaenda ukahamia kwenye Vodacom. Kwa hiyo waliokuwa Vodacom, waliokuwa wanashare Vodacom, utajiri unaotoka posta ukaingia pale, unawakuta pale wanapiga hela. Sasa utajiri wa dunia unapohamia kwenye blockchain katika cryptocurrency, wewe unafaidikaje? Wewe unafaidikaje? Sasa pale ndipo nitakupa njia namna tofauti tofauti, na nitakupa kitu ambacho unaweza ukakifanya mwaka huu. Kitu ambacho utakifanya mwaka huu kwa nguvu zote. Ukishakifanya mwaka huu kwa nguvu zote, mwaka kesho hichi kitu kikupe cryptocurrency ambazo ni stable coin. Mwaka kesho nitakwambia nunua cryptocurrency hizi na hizi, nunua hisa za program hizi na hizi, nunua infrastructure hizi za DeFi na infrastructure hizi za NFT, nunua smart contract hizi, smart contract hizi. Smart contract ni mwaka huu. Narudia tena, smart contract ni mwaka huu. Huu mwaka huu smart contract. Mwaka kesho infrastructure za NFT na DeFi na mambo mengine mengi ambayo tutakayokuwa tunawaambia. Mwaka kesho kutwa mchezo umeisha, ila mwaka kesho hutaweza kufanya chochote ikiwa mwaka huu hujajihusisha na smart contract. Yaani wewe jihusishe na smart contract mwaka huu. Nitaziongelea kwa umakini sana. Yaani nataka niwafundishe elimu bora ili hiyo elimu sasa iweze ikawasaidia hivi vitu ku make sense. Ndugu zangu, kwa leo mimi naomba niishie hapa. Naweza nikamkaribisha mtu mmoja. Hebu kiongozi Mr. Moleka, kama una chochote cha kuweza kusema chochote ili mimi nisome hizi message. Dakika chache tu, nataka tu nisome message tu fast fast. Mr. Moleka, kama Mr. Moleka kama upo unaweza ukaongea. Kama upo katika mazingira ambayo sio rafiki, basi ngoja ni Mr. Kifaru. Mr. Kifaru unaweza ukaongea. Mimi nasoma messages.
Yes, kiongozi. Hello, hello.
Yes, tunakusikia.
Yes. Kiongozi, nashukuru sana kwa training nzuri sana. Actually binafsi namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, lakini pia niwashukuru viongozi wote ambao wamehudhuria meeting hii.
Ninafikiri kwamba nilivyoelewa mimi na wenyewe wamezidi kuelewa hivyo hivyo kwamba elimu au maarifa ni muhimu sana katika dunia ya leo. Tunapozidi kupata maarifa ndivyo hatupitwi na hela, ndivyo hatupitwi na fursa zozote ambazo zinakuja katika mikononi mwetu. Kwa hiyo mimi nishukuru sana, nimeweza kuelewa kwa kina sana leo cryptocurrency ni nini na tabia zake. Kwa hiyo ni kuendelea kufanya kazi, na kama ulivyotushauri kwamba mwaka huu ni kupambana kabisa na smart contracts, na kweli tunapambana tukiwa tunafanya kwa kina kabisa kwa habari ya Forsage smart contract, na naamini wote ambao tumo kwenye Forsage. Lakini kama kuna mgeni ambaye pia amehudhuria mchana huu wa leo, basi tumshauri tu kwamba muda ni sasa, muda ni sasa, asichelewe, fanya maamuzi, kwa sababu tuko katika ulimwengu wenyewe. Afanye maamuzi aweze kuanza hii program. Mafanikio yako wazi, mafanikio ni dhahiri, kwa sababu wataalamu wanasema jana sio ya kwako, ilishapita, na hata kesho bado sio ya kwako. Ya kwako ni muda huu ulionao. Kwa hiyo muda huu unafanya nini? Fanya maamuzi sasa, kwa sababu tayari kiongozi wetu amefunua vizuri sana kwamba ukiwa na cryptocurrency is an energy. Energy ni kitu ambacho hakiwezi kuzurika, yani kipo, yani ina maana ni eternal, kipo. Sasa Mungu akupe nini? Kwa hiyo mimi nashukuru sana kiongozi. Binafsi ninaendelea kupiga kazi kwa sababu katika sala zangu ambazo nimekuwa nikiomba mara kwa mara, Mungu anipe cha kufanya. Kwa kweli mimi nimekuwa ni mtu wa kwanza au Mtanzania wa kwanza kuweza kufanya hii program au mradi huu ambao ni mkubwa sana, lakini zaidi ambao upo ndani ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Tumepitwa na vitu vingi sana. Sasa katika hili sipo tayari kupitwa. Tumepitwa. Hebu imagine kwamba miaka hiyo tungepata bahati ya kushirikishwa mradi na Mark Zuckerberg, leo tungekuwepo wapi? Lakini yale yalipita, tukuwepo. Sasa leo tumeshirikishwa project hii ambayo ni kubwa sana, tumo ndani yake. Basi tusifanye mzaha, tusifanye ajizi, tufanye kweli tuweze kupokea mafanikio yetu, tufanye kweli, lakini sio tu kwa ajili yetu, lakini pia ndio kwa ajili ya vizazi vijavyo, waje waseme kwamba kweli Kifaru alikuwa ni great thinker. Kwa sababu gani? Watakuwa wanafurahia matunda, wanafurahia baraka ambazo zinamiminika katika mikono yao. Lakini zaidi zaidi tunapofanya hii biashara, basi tujue kabisa kwamba kuna jamii inatuzunguka. Hiyo jamii ambayo inakuzunguka iko sawa sawa, imeshiba? Sasa kama imeshiba, je, unafurahia? Kwa hiyo kumbe pia tufanye hii biashara tukilenga pia kugusa hata jamii ambazo zinatuzunguka. Jamii zina vitu vingi, jamii zinashughulika au zinapitia challenge nyingi sana. Mimi kama mimi ninafanya nini kwa ajili ya kuwezesha au kuweza kusaidia hiyo jamii? Kwa hiyo tupige kazi zaidi basi tuweze kufikia malengo makubwa sisi na jamii iweze kunufaika, lakini pia na taifa iweze kunufaika. So kiongozi, tunakushukuru sana kwa majitoleo makubwa ambayo unajitolea. Elimu kama hizi kuna maeneo mengine wanalipia hela nyingi tu. Tuna sisi ni mashuhuda. Nikiona kiongozi wangu Moleka ambaye ndio alinijulisha, alinipa huu mradi. Tunapita pale Mlimani City, tunapita chuo kikuu, wakati mwingine tunapitaga ardhi kule, tunaona kabisa kwamba kuna watu sasa huwa wanafundisha hizi elimu kwa kutaka walipwe kidogo kidogo, dola 100, dola 500 wanalipwa ndio wafundishe. Lakini kiongozi wetu Goodluck na viongozi wengine wamekuwa wakitoa muda wao kutufundisha. Hivi tuna bahati kiasi gani? Kwa hiyo namna ya kuwarudishia au fadhila yetu ni nini? Ni kutekeleza haya ambayo wanatufundisha, ni kuyafanyia kazi ambayo wanatufundisha, ili basi yaweze kuzaa matunda na haya matunda yakadumu, yakawe energy kwa watu wengine. Kwa hiyo kiongozi, tunakushukuru sana. Mungu aendelee kulinda, Mungu aendelee kukubariki na familia yako na wanaokuzunguka. Asante sana kiongozi, good luck.
Asante sana Mr. Wolfram Kifaru kwa maneno mazuri ambayo umeyasema. Najua muda umeisha, lakini Mr. Seni amenyosha mkono. Kama Mr. Seni una chochote, nimeona umenyosha mkono, kwa hiyo nitauheshimu mkono kwa sababu nataka tu nisikie unasemaje. Najua muda umeisha, lakini haina shida. Unaweza ukanani ni Mr. Seni, nimeona umenyosha mkono. Kama una chochote cha kusema unaweza ukasema. Nimesoma message zote. Mr. Seni, karibu. Yes. Jani mute tena Mr. Seni.
Ni mute.
Nakusikia.
Hii moja wa watu ambao nimejiunga na siku kama wiki moja hivi. Hello.
Nakusikia, nakusikia. Mr. Seni, Mr. Seni, Mr. Seni, naona kuna shida katika mtandao wako. Sasa mimi nitaomba kitu kimoja. Sijajua ni nini unachosema. Nitaomba omba namba yangu kwa mtu yoyote ambaye amekukaribisha. Naandika namba yangu hapa kwenye chat box, utanitumia hicho kitu, kama ni cha kukusaidia nitakujibu. +971 559, +971 559 782 789. Nimeandika namba yangu hapo ya WhatsApp. Copy hiyo namba kwa sababu sikusikii unachosema. Copy hiyo namba, nitumie message WhatsApp. Kama ni swali nitakujibu hilo swali, kama ni maelezo nitakupatia, na kama ni kitu unachopendekeza maana yake nitakuja kukiaddress katika nani yako katika mkutano ujao. Okay, Mr. Seni? Okay. Nashukuru sana jamani, nimeona hizi meseji zenu na nawashukuru pia kwa watu kwa kuja, mmekuja wengi sana, watu walifika mpaka watu 60. Naomba siku ya Ijumaa, yani siku ya Ijumaa tuwe full house, full house, watu 100, watu 100. Nyie leteni watu wenu, yani Ijumaa nakuja kulipua bomu. Ijumaa nawaambia, Ijumaa nitawapigia kitu kimoja cha hatari na nitawapa plani. Nitawapa plani mwaka huu smart contract, mwaka kesho NFT, DeFi na cryptocurrency nyingine. 2024 Earthing. Baada ya hapo mchezo umeisha. Sasa lakini nataka ni drive maelezo yangu taratibu nikiwa na utulivu ili tuelewane. Baada ya hapo nendeni mkapachakalike kila mtu. Kwa hiyo basi ndugu zangu, mimi nashukuru. Hii video mtaipata siku ya leo leo. Kwa hiyo pitia video ya Jumatatu, nimeiandika, nimeituma vizuri na napitia pia na video ya leo, unaweza ukaenda utapata. Asanteni sana na naombea niwatakie siku njema. Bye bye.